Waislamu wilaya ya Momba, lakini pia kwa mkoa wa Songwe, tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu yetu mkuu wetu wa wilaya pamoja na timu yake nzima, katibu tawala, kina nani, wakurugenzi, kufanya jambo hili. Tukiwa viongozi wa dini, dini zote, Waislamu na wale ambao si Waislamu, tuna haki viongozi wa namna hii tuwaombee, viongozi ambao hawawabagui watu kwa dini zao wala kwa rangi zao wala kwa kabila zao, bali wanashirikiana nao. Na ndiyo kauli mbiu ya viongozi wa taifa. Taifa letu la Tanzania limejengwa katika umoja na mshikamano pasina kubaguana. Kwa hiyo viongozi kama hawa ambao wanawaleta Watanzania wote pamoja kushirikiana nao, tuna haki ya kuwapongeza, tuna haki ya kuwaombea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie afya njema. Baada ya shukurani kama hizo, kuna haja niseme jambo hili la mmomonyoko wa maadili, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Mambo haya yanaharibu taifa letu. Kuna haja wazazi sasa tuwe makini na watoto wetu, tuwafunze maadili mema, maadili ambayo yameagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wa kiume wajithamini kwamba wao ni vijana, lakini mabinti wa kike nao wajithamini kwamba wao ni mabinti wa kike. Tunaona leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama, namna gani taifa hili analipeleka vizuri kabisa. Kwa hiyo kila mmoja katika pozisheni yake, mahala pake alipo, lazima ujikubali bwana. Kama ni mwanamume jikubali, kama ni mwanamama jikubali, unaweza. Isionekane basi we ni mwanaume unageuzwa tena bwana. Unageuzwa unakuwa ni mke wa mtu tena. Haya sio maadili ya dini zetu, haya si maadili ya nchi yetu, haya si maadili ya kabila zetu. Kwa hiyo lazima Watanzania wote tushirikiane pamoja kuhakikisha vitendo viovu kama hivi basi vinaondoka ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, amani ndo msingi wa kila jambo. Kwa sababu ya amani ndo tumetulia mahala hapa. Kwa sababu ya amani tunafanya biashara kwa utulivu. Kwa sababu ya amani wale watu wa ibada wanafanya ibada katika hali ya utulivu, misikitini, makanisani. Yote ni amani. Hii amani tulionayo tusiichezee, tuitunze sana. Amani hii lazima tuilinde, na yoyote ambaye tunaona anataka kutuharibia amani yetu, ima mwanadini, basi huyu hatuwezi tukamkubalia. Ima awe mwanasiasa, naye pia hatumkubalii. Ima awe ni machifu. Kwa hiyo mtu yoyote katika nafasi aliyonayo, kama Watanzania hatutamkubalia atuharibie amani ya taifa letu.
Nimeshiriki pamoja na nyie katika ibada ya magharibi. Kweli mimi kwangu nimebarikiwa sana. Ndugu zangu Waislamu, huu umoja uzidi kuendelea, maana nyie mnatuonyesha upendo, mnatuonyesha mshikamano, mnatuonyesha amani ambayo imekuwa tunu katika taifa letu la Tanzania. Nyie mmekuwa mkihubiri amani saa zote, na ndio maana hii amani inazidi kuendelea. Najua pia na dini zote za Kikristo pia zinahubiri amani. Basi tuendelee kuhubiri amani, maana amani ndio ulinzi wa taifa letu hili. Mnapofunga siku 30, mnajitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu ili mambo mema yapate kupatikana katika Tanzania yetu.
Kwetu hii ni ibada, na ibada zetu za Kiislamu zinaendeshwa kwa taaluma maalum. Hii taaluma inaitwa fiqhi.
Mtaalamu wa taaluma hii aliyosoma, yule mtaalamu mwenyewe anaitwa faqihi. Kwa hiyo umefanya kitu kimefanana sana na jina lako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze kwa haya na mengine zaidi. Lakini la pili nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Momba kwa kitendo alichokifanya huyu mama. Kwa kweli sisi kama Waislamu kimetugusa sana, mpaka nikatamani jina moja hivi yeye analitumia, lakini nikaona itakuwa ni haraka mno. Lakini tumwombee Mungu.
Pale tunapohubiri maneno ya Mungu wetu aliye hai, tukumbuke sana sana kuweza kulea na kuwafundisha watoto wetu wakuwe katika maadili ya kumjua Mungu wetu aliye hai. Kwa kuwa ukitazama huko dunia ilipofika mpaka sasa hivi, kuna mafundisho ambayo yanakwenda kinyume kabisa na maadili ya kiimani, lakini na maadili ya taifa letu na maadili hasa ya walezi wetu, wazazi wetu wa Kitanzania, jinsi tulivyozoea kulelewa.
Napenda kutumia hadhara hii kwamba haya ulioyasema shekhe wetu wa mkoa wa Songwe, sisi kama chama tunachukua, na kwa sababu wale wakunga waliolalamikiwa ni vijana wetu, mimi nitawakilisha mkoani na tutachukua nafasi ya kuwaita, kuwaonya na kuwakanya ili baadaye waendelee kuwapa ushirikiano Waislamu, lakini hata madhehebu mengine, kwa sababu sisi kama chama sisi tunalea hao viongozi wetu wa dini, wao wanalea roho, sisi tunalea mwili. Kwa maana yake ili uweze kufanya siasa vizuri, hatuwezi kuwatenga kabisa na viongozi wetu wa dini. Mimi napenda kuahidi kabisa jumuiya ya Kiislamu kwa muda wa miaka yangu mitano nitakuwa bega kwa bega na nyinyi. Mimi kama mwenyekiti wa chama nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega 100% kwa shughuli zote zile.
Tuliona hapa leo tumekuja kwa uwakilishi tu, nafahamu umma wa Waislamu Tunduma ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema tulitamani kukabidhi kitu ambacho kinaweza kikaongezea kwa ajili ya Eid, lakini tukasema wapi tukabidhiane, basi tupate uwakilishi katika futari tuweze kukabidhi. Tukae pamoja na tuonyeshe heshima yetu na namna tunavyotambua mchango wenu ndugu zetu Waislamu katika kuhakikisha sio tu Tunduma na Momba inakuwa na maadili na tunakuwa tupo tunaishi kwa amani, lakini na taifa zima kupitia mafundisho yenu, lakini na dua zenu ambazo kwa namna ya pekee mmekuwa mkizifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na nyakati nyingine zote. Kama ofisi ya mkuu wa wilaya nimefurahi sana kiasi kwamba ni mzungumzaji, lakini leo naona ufundi ule wa kuzungumza sina. Kikubwa tunahitaji dua zenu kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya chama kinachoongoza nchi kwa sasa. Ni vizuri kukiombea, usiishie hata kama una itikadi nyingine, lakini si ndio chenyewe kinaongoza nchi, kiombee ili kiongoze nchi na ikiwezekana kiombee kiendelee kuongoza nchi hata miaka 50, 100, kwa zamu nyingine zitafika huko mbele ya safari. Pia endeleeni kuombea hali ya maadili nchini. Kama mnavyoona, kama kuna wimbi fulani la Waafrika kutaka kukumbwa na umagharibi ambao kwa kweli bila kusita tunaweza kusema tuko kwenye muktadha wa dini, ushetani tu, hasa kwenye haya mambo yanayohusu mahusiano ya kijinsia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi upande wa serikali tumeendelea kuwa na msimamo mkali kabisa, hasa hapa Tunduma na Momba kwa ujumla, kwamba kesi kama hizo zinapotokea kwa kweli hatuangalii sura ya mtu, tunakuwa wakali kabisa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, tunakuomba kwa baraka ya ibada hii ya futari iliyofanyika hapa, ujalie amani katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye na washirika wake na watendaji wake, uwape moyo wa uvumilivu, uwape busara za kutuongoza. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila anayelikusudia shari taifa letu, Mwenyezi Mungu aijua yake siri. Tunakuomba uivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Mwenyezi Mungu tunakuomba mkoa wetu wa Songwe pamoja na maeneo mengine yote ya Tanzania ujalie zishuke mvua zenye kheri. Mwenyezi Mungu tujalie baraka ya kupata chakula. Kila mwenye shida yake Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako tunaomba umuondolee. Mwenyezi Mungu utupe nguvu katika kuendesha ibada za mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuendelee na ibada kama tulivyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.